Ya kumchukua kocha hata kama ni mchezaji mkamtangaza kabla ya kufanya hata communication na club inayomiliki. Nadhani hiki ni kitu ambacho kinaleta image fulani ambayo sio nzuri.
Sio nzuri.
Lazima tukiseme, tuseme ukweli. Achilia mbali labda tutaangalia nguvu na ukubwa wa Yanga, pengine walivyomapproach huyu kocha akaona kwamba Yanga ni kwa status ya Young Africans, kocha yeyote ambaye yuko katika timu za madaraja ya chini na Yanga, Yanga wakimapproach ni issue ya sukuma twende.
Mi nadhani tusijihusishe kwenye huo mjadala kwa sababu
Wewe unaona ni sawa, ina afya?
Ah ah, hapana.
tusijihusishe nao kwa sababu hatujui. Yaani Singida na Yanga wanajuana wanayoyafanya completely.
Kwa nini wewe unaamini?
Ngoja nikwambie, sio
Kwa nini wewe unaamini kwamba wanajuana wanayoyafanya wakati Singida wamelalamika hapa
naamini
Wamekataa.
Jobu?
drama bana, hizo ni drama. Nisikilize Mgule nikwambie.
Sisi tutakuamini vipi ikiwa wewe unachotuambia?
Sasa
Kwa nini tusiamini anachosema Masanza? Wewe useme kwamba hizi ni drama?
Masanza na mheshimu. Masanza na mheshimu.
Sikiliza, sikiliza.
Nishamsikiliza, naomba nisikilize niongee.
Nataka usikilize maneno mawili ya mwanzo.
Naomba nisikilize.
Ni mambo ya hovyo tu, yani ni mambo ya hovyo. Hamna lugha nyingine ambayo mtu anaweza ukaitumia kuelezea jambo ambalo limefanyika.
Alafu akishasema hivyo,
Sasa wewe unatuambiaje ni propaganda kama mtu anasema kwamba ni jambo la hovyo?
mimi nimekwambia, mimi ndio maana nimeshauri ya kwamba tusiingie kwenye huo mjadala kwa sababu wao wanajuana. Moja, na nikitaka kuelaborate zaidi ni kwamba mimi namheshimu Masanza, lakini kwa nafasi aliyopo hayuko kwenye nafasi ya maamuzi. Kwa heshima anayoheshimiana Singida na Yanga, Yanga hawezi kuwa amemchukua kocha bila kuzungumza na Singida. Trust me. Na ingekuwa imefanyika hivyo, Ali asingesema hapa kusema kusanyeni malalamiko yenu afu yaje akiwa kamili. Yaani kuna muda tu lazima utumie elimu yako ya Cuba na uelewe. Lazima.
Kama hujaenda Cuba.
Heshima wanayoheshimiana Singida na Yanga, hawezi Yanga akamchukua kocha bila kumwambia Singida. That's impossible. Sema inawezekana ikawa ni communication ambayo imefanyika kwa top management. Juu kwa juu. Masanza naye anaamka na taarifa wala maelezo kamili pia naye bado hayana. Kumbuka hapo katikati naye Masanza kuna muda aliwekwa pembeni kwanza, alafu akarudishwa tena. Kwa hiyo heshima wanayoheshimiana Yanga na Singida, there is no way Yanga mchukue kocha bila kumhusisha Singida. Hiyo kitu haipo. Na wala kocha asiende kuaga Singida. Hiyo kitu haipo.
Kwa Masanza waulize vizuri mabosi wake.
Ni simu ndo zimeongea, na ingekuwa kwamba iko hivyo, Ali asingesema kusanyeni malalamiko alafu leteni akiwa kamili. Kwa sababu hiyo ni lugha moja ambayo kama ingekuwa ni hivyo, tunasema hapo ndo ingekuwa imeonyesha dharau ya hali ya juu. Lakini kwa sababu anajua kwamba there is nothing like that, na anafahamu huenda ikawa labda Masanza hana taarifa kamili ya kilichotokea, ndio maana anasema hivyo. Mimi hata nilivyoona hiyo barua sijataka hata kujihusisha na hiyo barua ya kwamba tunashtushwa na fahamu, tunashtushwa na nini? Yaani kitu gani ambacho kinashtusha Singida kwenye hilo swala? Kwa hiyo ni wao tu wanatakiwa wajue ground zao za kusimama na vitu vingine. Kwa hiyo wasituambie kama wameshtushwa. What do you act baada ya kushtushwa? Kwa hiyo mimi siamini kama wako kwenye nafasi ya kutueleza kitu chochote sasa hivi Singida. Wao wanatakiwa kama wanataka kufanya kitu, vitendo vao viongee kuliko maelezo. Kama that is what they are saying. Hicho anachokisema kama ndivyo kilivyo. Yaani sasa hivi alipaswa asiseme chochote. Matendo yao ndio yajieleze. Tusikie kwamba malalamiko yameenda huko kwenye hatua za kisheria na vitu vinafanyiwa kazi, and I guarantee Yanga hajafanya hivyo bila kumhusisha Singida. 100% na uhakika na hicho kitu. Kwa sababu heshima wanayoheshimiana top management ya Singida na Yanga hawezi kufanyiana hicho kitu.
Kwa hiyo tufunge mjadala kuhusiana na Yanga kumchukua huyu kocha bila hiyo.
Hapo mjadala uwe
Kwa hiyo tufunge kabla ya kwenda kwenye mjadala wa Ramovic kuondoka Young Africans.
hivi. Yaani mjadala hapo uwe hivi.
Kama Steve anataka aongee juu ya hili au hutaki kuongea, Steve?
Mjadala hapo uwe hivi. Si tumepewa sasa na CV yake Bwana Hamdi na vitu vingine.
Yeah.
Tuingie kwenye huo mjadala.